Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa wasanii ambao wanafurukuta kuhaso, kuonesha juhudi na wameshaanza kuona mafanikio na tayari wanayapata mafanikio ya muziki, Aslay, na hakika huwezi kumsahau mwanadada Nandy. Hawa watu wawili wanajaribu kuonesha utofauti na mawazo yao ambao wanayo katika gemu ya muziki, na hakika wamekuwa watu wabunifu sana. Ukiachana na ngoma zao za binafsi kwa maana ya single, wamekuja kufanya kolabo moja matata sana, wimbo unaitwa Subarahel Mpenzi. Aslay pamoja na Nandy walisimama vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake, na ngoma imepokelewa vizuri sana na watu wanapongeza, kazi ni nzuri. Na tunazungumza mwezi wa tatu, Aslay alisema anaenda zake Ulaya kupiga show katika baadhi ya nchi na miji mbalimbali. Hiyo tunaisubiri kwa hamu sana, lakini miongoni mwa mambo ambayo nimezungumza, mojawapo ni kile ambacho kimemsababisha Abi1_the best kuchapisha ujumbe mkubwa sana kwenye akaunti yake ya Instagram, akiweka picha za hawa watu wawili, Nandy pamoja naye Aslay, na maneno ya chini ambayo yalikuwa ameandika kwamba kuna wasanii watakufa njaa kama watakuwa na jicho la tatu kama Aslay na Nandy. Kwenye caption ameandika, nadhani ifike hatua wasanii waanze kujichuja na kuanza kutafuta njia mbadala za kujipatia kipato. Wasanii wengi wa Tanzania kwa sasa, wengi wao hali zao ni mbaya kifedha, na hii ni kutokana na ukweli kwamba zile system za zamani za kusubiri promoter aje akulipe milioni 3 ili uende kufanya show sehemu zishaanza kufa kutokana na hasara kubwa wanazopata. Hiki ndio kinawafanya wasanii wengi wanateseka na njaa mtaani, maana wamekosa akili za kujiongeza na kuangalia wanaweza tumia fursa gani ambazo zitawapa kipato. Hebu leo angalia wasanii hawa, @official Nandy akamtagi na @Aslay Isihaka, waliotoa wimbo wao wa pamoja unaitwa #Subarhel. Kwanza kupitia wimbo huu kulipatikana tamasha ambalo linaitwa Usiku wa Subarhel, ambao ni kama ulisindikizwa tu na jina la usiku wa marafiki wa Nandy na Aslay. Hapa ni somo kwamba kuna muda inabidi wasanii waanze kutunga nyimbo kwa target za kuhakikisha nyimbo husika inaweza kuwapa hata title ya show, angalau ikampatia vihela vya kutumia. Pointi kubwa ya msingi, juzi Aslay Isihaka na @official Nandy walipata nafasi kubwa ya tumbuizo kwenye harusi ya mtoto wa makamu wa rais Mama Samia Suluhu. Hii inanikumbusha kuna moja ya msanii wa kike niliwahi kaa naye chini nikamshauri kwamba kutokana na aina ya nyimbo zake na alivyoanza kufanya matumbuizo kwenye maharusi, maana naamini kupata fedha huko kuliko kusubiri promoter akuandalie show, utakaa sana. Alinitikia ila kapuuzia. Leo yapata miezi 8 sijaona show yake yote zaidi ya kuona ana mahusiano na mtu fulani. Naamini kwa sasa @Aslay Isihaka na @official Nandy wana nafasi kubwa ya kupata hela kupitia matumbuizo ya harusi, ila kutokana na brandi zao kuwa kubwa wana uwezo kataa kufanya matumbuizo hayo, ila naamini kuna wasanii wengi ambao wangekuwa na jicho la tatu juu ya hili wangekuwa wanatengeneza fedha sana, kwa sababu jiulize, awa analipisha shilingi milioni 1.5 kwa harusi moja na kwa wiki apate harusi hata mbili. Hapo naamini wakati anatumbuiza anatunzwa tu. Unafikiri kwa mwezi angetengeneza bei gani? Lakini leo wasanii wamekaa hawataki hata kuchanganua akili zao na kuangalia fursa zinapatikana wapi. Wasanii amkeni, sio wote lazima mfanane, jaribuni kujitofautisha. Over. Yaani ukipitia komenti za posti hii, wengi wao wamempongeza, wengi wao wamemunga mkono, lakini ndiyo ujumbe pekee kwa wasanii wa Tanzania. Hebu dondosha maoni yako chini ya video hii utuambie mfumo wa wasanii ambao wana mawazo ya kutegemea show za maeneo mbalimbali. Kwa sasa hivi unaona huo mfumo una nafasi gani? Yaani show za wasanii mara kwa mara sasa hivi zina nafasi gani katika ulimwengu wa muziki wa kibiashara? Yaani kuna wasanii ambao wanakaa wao wanasubiri tu show baada ya kutoa ngoma, hawana mawazo kama ambayo ameyazungumza Abi1_the best. Show zina nafasi gani katika muziki wa kibiashara today? Ukipita kwenye Instagram pamoja na Twitter natumia Hamadi Rashid _HD, na hapo tutashare story kibao. Kwenye Facebook pia natumia Hamadi Rashid HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.